Naam, mtazamaji, utakumbuka siku chache zilizopita tulikuletea taarifa kuhusu mwanamke ambaye alikuwa amepata matibabu kutokana na vipimo vya virusi vya UKIMWI katika hospitali ya Thika Level 5. Lakini ilivyobainika ni kwamba alipopimwa kwingine akakutikana hana virusi hivyo na amekuwa akitumia zile dawa za kumaliza makali ya UKIMWI kwa zaidi ya miaka 2. Lakini sasa hospitali ya Thika Level 5 imekanusha madai kwamba imekuwa ikimpa mgonjwa wao mmoja matibabu ya kukabiliana na virusi vya UKIMWI, japo mama huyo amepimwa kwingine na kupatikana hana virusi hivyo.
Ann Wambui Mureithi mwenye umri wa miaka 47 anasema kwamba japo alirejea katika hospitali hiyo na matokeo ya kutokuwa na virusi, hospitali imesimama kidete kuwa ni mwathiriwa na anapaswa kukamilisha uchunguzi wote huku akiendelea na matibabu.
Kuna wakati nilikuja hapa nikachukua dawa ya panya nikaikoroga nikunywe niondoke juice.
Ann Wambui hakosi kudondokwa na machozi kila anapojiwa na hisia kuwa ana virusi vya UKIMWI. Mama huyo wa watoto wawili anasema kwamba tangu apimwe na kudaiwa kuwa ana virusi vya HIV amekuwa akihangaika kutafuta ukweli, huku akipatwa na masaibu tele ya kijamii na kisaikolojia.
Mi si mgonjwa juu mi najijua vile nakaa maisha yangu.
Most of the time when you've taken your drugs well and they're effective, the viral load is almost up to undetectable levels.
We are at a different level of testing for this patient, and we will be encouraging her and the family to cooperate with us until we finish all the recommended steps of testing before we can give the final declaration of our status.
Madaktari wanasema kwamba viwango vya uchunguzi wa kujua kama una UKIMWI au la vinategemea mbinu zinazotumika.
These incidents are rare.
Mkuu wa maabara hospitalini amesisitiza kwamba vifaa vilivyotumiwa mwaka 2017 na ambavyo vilimpa matokeo ya kuwa ana virusi vya HIV havikuwa na matatizo kama inavyodaiwa. Madaktari hapa katika hospitali ya Thika Level 5 sasa wanamtaka Mama Ann kufika hapa na kuendelea na matibabu huku uchunguzi zaidi kufanyiwa kuhusiana na malalamishi yake.
We did not know your viral load at the beginning. We knew that you have the virus. You are questioning a test that has been hit by drugs, that has been hit by your body, that has been hit by... At that time, that is when now we start kicking in the definitive test, if you so believe that the new tests that are showing you good progress would otherwise mean you are now free.
Leila Mohamed, NTV.